Ni wasanii wengi ambao siku hizi wanapenda kuonyesha ufahari au majumba yao ya kifahari na ambao wanayamiliki, na ni macelebrity wengi ambao tunaona katika social media pages zao wanapiga picha wakiwa ndani ya makasri na majumba yao ili tu kuonyesha mashabiki wao utajiri ama ufahari na ambao wanaumiliki. Hivyo basi nchini Kenya tunampata msanii ama mwanamuziki Esther Akothee, ambapo leo hii alikuja na hasira sana akiweza kuwafokea watu ama mafotografa na ambao wamekuwa wakipiga picha katika nyumba yake na hata kufanya Photoshop na kuonyesha kuwa nyumba ile wameimiliki wao. Na Esther Akothee akaja kulifokea hili sana na akawaambia mafotografa au wana content hawa waweze kuacha kufanya hivyo, kwani wanaonyesha vitu na ambavyo sio kweli, kwani siku hizi mafotografa wote kichochote wanachokiona pale nje wanachukulia kama content na wanapost nyumba yake Esther Akothee bila ruhusa yake. Na Esther Akothee amekuja kulifokea hili sana na akaweza kuwaomba Wakenya na hata mafans wake wasiweze kufanya kitu chochote kama content na waweze kuheshimu mali za watu. Esther Akothee aliweza kuandika pale katika Insta story yake kama unavyoona katika screen yako, na akaweza kuandika, "So photographers now have the audacity to shoot someone's private home, edit and upload on their YouTube channel without the consent of the homeowner. So kila kitu siku hizi imekuwa content. Why don't you upload yours? What the hell is going on?" Na hayo ndiyo maandishi ama maneno na ambayo Esther Akothee aliweza kuyaandika katika Insta story yake.
Sote
Tunamfahamu ya kuwa mwanamuziki ama mwanamitindo huyu Esther Akothee ni mwanamitindo mwenye madrama mingi na vitimbi vingi pale mtandaoni. Na hata hivyo Esther Akothee aliweza kuyapost haya mapema leo na akaweza kuwaonya mafotografa waweze kuacha tabia hiyo kama nilivyoweza kukusomea katika Insta story yake Esther Akothee. Je, unafikiria nini kuhusiana na maamuzi yake Esther Akothee kuweza kuwaomba mafotografa wasiweze kufanya nyumba yake kama content? Ningeomba uweze kucomment hapo na usisahau kubonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili tu usiweze kupitwa na taarifa zetu.